Serikali imeendelea kuchukua hatua za makusudi kujenga mazingira wezeshi, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara, umeme, mawasiliano na maji kwa kutumia mifuko na programu mbalimbali za uwezeshaji, ikiwa ni pamoja na mfuko wa mawasiliano kwa wote na mfuko wa taifa wa maji. Hatua hiyo imechochea shughuli za kiuchumi kutokana na uimarishaji wa huduma za mawasiliano, umeme na maji katika mkoa wa Kigoma. Leo katika maonyesho haya tulikuwa tunapokea habari njema za mfuko wa mawasiliano kwa umma kuja kujenga minara mingine mitano kwenye maeneo ambayo yalikuwa na changamoto ya mawasiliano, ili kufanya Kigoma tuweze kusema ukiwa mahali popote ulipo. Lakini pia nilipata kusikia hapa changamoto ya kikundi kimoja cha kina mama ambao wamejitahidi kwa kushirikiana na SIDO, lakini pia kushirikiana na International Trade Center ambao waliwafadhili kupata kiwanda cha kuchakata mafuta ya mawese, lakini wakasema changamoto walio nayo ya tatizo au changamoto ya umeme. Naomba niwahakikishie wananchi wa Kigoma, umeme wa kweli unakuja Kigoma. Mheshimiwa Rais alituunganisha kwenye gridi ya taifa. Ule ulikuwa mwanzo tu wa miradi mikubwa mingine mitatu inayokuja kuleta umeme wa kutosha Kigoma mpaka wa kuweza kupelekwa kwenye maeneo mengine. Hivi tunavyoongea ni kwamba mkandarasi anatekeleza mradi mkubwa wa umeme wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kidawe wa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka jana mwezi wa kwanza na mwaka unaokuja 2024 mwezi wa kwanza. Ni matumaini yetu mradi huo utakamilika. Lakini kama pia imo kwenye kumbukumbu, mnaopita umanjiani mtaona bado umeme wa kutoka Kaliua, kutoka Urambo kuja Kaliua wa kilovoti 132, mradi unaendelea kutekelezwa, nao pia utakuja kutuunganisha pale Nguruka ili uje mpaka Kidawe, tuunganishe na huo unaotoka Nyakanazi. Wale waliosafiri hivi punde kwenda Katavi wanaona kabisa kuna mradi wa umeme unaotoka Mpanda kuja Kigoma. Tutakuwa na umeme wa kutosha mpaka Chenji. Hiyo ndiyo kazi ya Jemadari Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Watanzania. Anafukuza mwizi kimya kimya. Changamoto ya umeme tunaenda kuifukia kwenye kaburi la sahau. Kuimarisha pia miundombinu ya barabara, na nyie wote ni mashahidi. Kutuunganisha na Tabora kutoka Chagu mpaka Kazilambwa zilikuwa ni kilomita 40, zimebakia 14 tu. Hizi nyingine tumeshaanza kuteleza tayari kwenye lami, na Mungu akijalia tukiwa hai muda mfupi ujao Tabora tutakuwa tumeungana nao kwa vumbi. Ile sehemu iliyobakia itakuwa ni ya kwetu, kilomita 51 kutoka Malagarasi kuja Uvinza, ambapo kila siku wanaopita wanaona mkandarasi anajenga madaraja kwanza, akimaliza hiyo anatandika tulami mara moja, tunakuwa tunateleza. Huko kuingia nafikiri wote ni mashahidi. Kila ukiamka wamefungua sehemu walizofunga, tunapita kwenye lami kuelekea Nyakanazi. Tunataka kuona kwa kweli mwaka huu ndio tunamalizia hizo shida. Kufikia mwakani inshallah, Mungu akitujalia, na sisi tunateleza kila mahali. Nimefurahi pia kusikia leo baadhi ya wafanyabiashara watapatiwa mikopo kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Ninawasihi wafanyabiashara watakaopata mikopo hiyo kupitia programu na mifuko kuhakikisha wanatumia vizuri mikopo hiyo kwa malengo yaliyokusudiwa na kuirejesha kwa wakati ili mikopo hiyo iweze kutumiwa na wengine. Natoa rai kwa watendaji katika maeneo ya halmashauri kuendelea kuwahamasisha wananchi wetu kufanya shughuli za kiuchumi ili waweze kupunguza umaskini katika ngazi ya kaya na taifa kwa ujumla. Pia niwaombe watendaji wote katika ngazi mbalimbali kuwahamasisha wananchi waliokopa mikopo kupitia mifuko na programu za uwezeshaji kulipa madeni hayo ili kuwezesha wananchi wengine wenye nia ya kujiletea maendeleo nao pia waweze kupata mikopo na waondokane na dhana potofu iliyopo kuwa mikopo inayotolewa na serikali inatolewa kama zawadi na haipaswi kurejeshwa. Pia nawaelekeza watendaji wote katika halmashauri kuhakikisha kuwa wananchi wanaopata ruzuku ni wale tu wanaostahili ili kuwezesha kaya maskini na wananchi wenye uhitaji kupata ruzuku husika.
Mheshimiwa, kwenye banda la mfuko wa self. Mfuko wa self Shughulika na utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali wa kipato cha chini ili kuwawezesha kufanya shughuli za uzalishaji mali katika jitihada za kuondokana na umaskini. Mfuko wa SELF ulianza kufanya kazi mwaka 2015 ukirithi majukumu yaliyokuwa ya mradi wa SELF. Mfuko wa SELF unafanya kazi nchi nzima kupitia matawi 12 ambayo yapo katika mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Mtwara, Tanga, Kahama, Morogoro, Iringa, Geita na Mwanza. Kwa muda wote ambao mfuko umetoa mikopo katika kipindi cha miaka 5, mfuko umeweza kutoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 156 kwa wanufaika 82,000. Lakini pia katika kipindi hiki mfuko umeweza kutoa katika mkoa wa Kigoma mikopo kwa wanufaika 650 ambao kati yao wanawake ni 381 na wanaume 269. Na jirani yangu ni mnufaika mmojawapo wa mfuko wa SELF ambaye leo atakabidhiwa hundi ya mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 140 kwa ajili ya kuwakopesha wanufaika na wajasiriamali wadogo katika mkoa wa Kigoma. Karibu sana mgeni rasmi. Kabla hujaondoka, ningependa nikukabidhi zawadi ndogo lakini pia uweze kusaidia katika kikao hichi.
Naitwa Linda Mshana, mkurugenzi na uhamasishaji kutoka SELF. Siku ya leo tulikuwa maonyesho ya za uwezeshaji wananchi kiuchumi hapa Kigoma kwenye viwanja vya Mwanga Community. Kwa kweli tunawashukuru sana wanabukoba kwa kujitokeza kwa wingi kuweza kujifunza kuhusu fursa mbalimbali ambazo zilizopo mahali hapa. Pekee tunaona imekuwa ni fursa kubwa sana sisi kama mfuko wa SELF kuleta huduma zetu Kigoma, kuwaelewesha watu kuhusu mfuko wetu na bidhaa tulizonazo na huduma tunazozitoa, lakini vile vile imetupa tukikutana kuja kusikiliza kwa maana kwamba tumefahamika zaidi. Naendelea kuwapa hamasa wa kuhudhuria kwenye maonyesho ya namna hii. Tupo katika maonyesho mbalimbali, hata Sabasaba na Nane utatukuta, uje ujifunze kuhusu fursa ambazo zipo katika mkoa wako, mji wako, kwa kazi unaofanya, biashara unaofanya, uweze kupata maendeleo zaidi. Niambie tu kwamba mfuko ni tofauti na taasisi zingine za kifedha kwa sababu ni wa serikali na zaidi ya yote unaweka maslahi ya mwananchi mbele. Kwa hiyo tunatarajia kufika hapo utapata kwa gharama ambazo ni nafuu, masharti ambayo ni nafuu, ili kukuwezesha wewe kuwa mmoja ambaye ataenda kufanya uzalishaji mali katika nchi yetu. Natoa rai kwa Watanzania kwamba wachukue fursa hizi. Fursa hizi ni muhimu sana kwa kila Mtanzania. Usichukulie kwamba utakaa nyumbani uweze kupata fursa hizi. Tembea, jifunze na zichukue kwa ajili ya maendeleo yako. Kuza biashara yako, kama ni kilimo, panua kilimo chako kwa viwango vingine. Unataka ufanye biashara sio tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi. Tumeona mafanikio makubwa kwa maana ya elimu ambayo tumeweza kuitoa. Wananchi bado walikuwa na fursa kubwa zaidi, wangeweza kutumia zaidi, lakini tumeona kwamba kwa hawa tuliowafikia watakuwa mabalozi wetu kwa hao wengine ambao tutaenda kuwaleta.